Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC imetakiwa kuendelea kushirikiana na serikali katika utekelezaji wa masuala mbalimbali ili kuondoa dhana iliyojengeka miongoni mwa jamii kwamba tume hiyo kazi yake huishia kipindi cha uchaguzi tu. Tupate taarifa kamili.
Ushauri huo umetolewa na mwenyekiti wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC, Jaji mstaafu Damian Lubuva, wakati wa ufunguzi wa mkutano wa baraza la wafanyakazi wa NEC, ambapo amesema katika kipindi hiki ambacho hakuna shughuli za uchaguzi ni vyema tume hiyo ikatumia fursa hiyo kushauriana na serikali katika kuboresha masuala ikiwemo kuendelea kuandikisha wananchi waliofikisha umri wa miaka 18 katika daftari la wapiga kura ili kuepuka usumbufu wakati wa mwaka wa uchaguzi.
Zoezi la uandikishaji sio kubwa kama lilivyokuwa vile, sababu mtakuwa mnao mmewaandikisha na kadhalika. Kwa hiyo sasa ninachojaribu kusema ni kwamba kupitia baraza hili inaweza ikawa rahisi zaidi kuwaelewesha upande mwingine kwamba jamani, kazi ya tume sio siku ya kupiga kura tu, ni kazi ambayo inabidi iwe endelevu ili kuleta ufanisi. Kwa hivyo itakapofika 2020.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa uchaguzi Ramadhani Kailima amesema mkutano huo unalenga kuboresha utendaji kazi kwa wafanyakazi, kwani unatoa fursa kwa kujadili kwa uwazi mambo yote yanayoendelea katika tume hiyo, ambapo mada mbalimbali zitajadiliwa ikiwemo masuala ya maambukizi ya VVU, matumizi ya dawa za kulevya pamoja na bajeti.
Mwenyekiti, bajeti inatakiwa ishirikishe watumishi wote kupitia wawakilishi wao wajue mchakato mzima wa uandaaji wa bajeti. Na tutafanya mapitio ya bajeti ya mwaka 2015-16 na pia tutapitia vipaumbele vya mwaka 2016-17 ili iwe shirikishi na watumishi wote waweze kufahamu kwamba hiki ndicho ambacho mwaka 2015-16 kilipitishwa na vipaumbele vyetu tunatakiwa kuvitekeleza mwaka 2016-17 ni hivi, ili sasa wao waweze kujadili kwa niaba ya watumishi wenzao waweze kuboresha zaidi na kwenda mbele.
Ezekiel Mambopo, Dar es Salaam.